Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Sura ya Baba, iliyoandikwa na mwandishi Abiasi Mzigua, anayepatikana kwa namba 0688 589070 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Karibu. Sura ya Baba, sehemu ya 6. Utaishi kwenye nyumba yangu nyingine, ipo kando ya mji. Utakaa huko mpaka tutakapopata mwanga wa kesi yako, kisha tutajua la kufanya, Joyce aliniambia. Bado nilikuwa nikiogopa. Pamoja na Joyce kuonesha kuwa na nia kubwa ya kuhitaji kunifanyia usaidizi, lakini kila nilipoendelea kutafakari vipi mumewe angekwenda kulipokea jambo hilo kinyume na matarajio, ndivyo niliendelea kumpinga. Lakini akanitoa shaka na kunieleza mumewe yupo kwenye kituo cha 4 kutoka pale tulipokuwepo, na wamekuja mkoani humo kwa shughuli zao za kuangalia mashamba yao. Hivyo ikiwa mumewe angekataa, basi asingesafiri nami. Lakini alinihakikishia kuwa kila kitu kilikwenda vizuri. Na kweli tukapanda tena daladala, tukaenda kushuka kituo tulichokuwa tumefika kwa ajili ya kumsubiri mumewe. Gari lilikuwepo, lakini ilionyesha yeye alikuwa ametoka. Joyce akampigia simu kabla ya mwanaume huyo kuja na kutusalimia. Ajabu iliyoje! Alikuwa ni mtu nilikuwa nikimfahamu vizuri kabisa. Sikumsahau hata jina lake, Hashimu Ramadhani. Ndiye alikuwa mumewe na Joyce. Wakati nilipokuwa bado nipo kazini, nilikuwa nikifahamu kuwa Joyce ni mke wa mtu, lakini sikumjua aliyemuoa. Kumbe alikuwa ni huyo bwana Hashimu. Hashimu alikuwa ni mtoto wa jirani yetu. Ni kijana ambaye makuzi yetu ya udogoni yaliambatana kwa karibu sana, hasa tulivyokuwa shule ya msingi, kabla ya elimu ya sekondari kututenganisha. Kisha ukubwani tukajumuika pamoja katika elimu ya juu, tukapotezana tena. Ulikuwa ni muda mrefu umekatika bila ya kuonana. Hafidhi, ni wewe Hafidhi? Jamaa aliongea, alinikumbuka. Joyce alibaki kati akitutazama kwa fadhaiko. Hashimu, da, za siku nyingi kaka, nilimuuliza kwa bashasha. Hashimu hakuweza kujibu, alicheka sana, akanisogelea na kunikumbatia kwa nguvu. Nilijihisi kukutana na ndugu yangu kabisa. Aisee, lini ulihamia Morogoro kaka? Akaniuliza. He, mnafahamiana? Joyce naye aliuliza. Ha, ndugu yangu huyu. Mimi na Hashimu tukajikuta tunajibu kwa pamoja huku tukitazamana. Vipi, umehamia lini huku Moro? Hashimu alirudia swali lake. Nilikosa jibu, nikajingatangata huku nacheka. Bebi, naomba tupande kwenye gari nikueleze. Joyce akaingilia. Hashimu akatutazama wote wawili kwa zamu, kisha akacheka na kukubali jambo lile. Maelezo yakafuata, maelezo marefu kweli kweli kutoka kwa Joyce kuhusu mimi. Pale aliposahau mimi nikajazia, lakini sikusubutu kuzungumza kuhusu Aisha wala kuhusu Hamida. Ile aibu niliiacha ibaki kwenye uvungu wa moyo wangu. Da, pole sana kaka. Mimi binafsi niko tayari kukusaidia katika hilo, Hashimu aliongea huku akiniangalia, pengine kwa huruma na sio furaha kama ilivyokuwa mwanzoni. Nilikuwa nimekaa naye katika siti za mbele. Joyce yeye aliketi nyuma. Lakini kuna kitu tutalazimika kufanya, Hashimu aliendelea. Nikampa umakini huko moyo wangu ukiwa umejaa matumaini makubwa. Itabidi urudi gerezani, aliongea. Nikashtuka. Gerezani tena? Kwa nini? Nilihoji. Sheria inahitaji hivyo Hafidhi. Bila hivyo sitaweza kukusaidia kwa lolote, na badala yake itatufanya sote sisi tuwe kwenye hatia. Nilishusha pumzi kwa nguvu nikiwatazama wote wawili kwa zamu, Hashimu aliyekuwa akiongea na Joyce ambaye alikuwa akimsikiliza. Una uhakika tutafanikiwa? Kisha nikauliza nikiwa nimejaa mashaka.
Kwenye sheria lolote linawezekana, Hafidhi, Hashimu alizungumza. Kwa hiyo nifanyeje? Niende kituo cha polisi? Niliuliza kutaka kujua ni namna gani ningerudi gerezani. Hapana, ngoja, nitakupa mpango. Hashimu alionyesha mtu mwenye kujua azungumzalo. Nilikubali. Safari ikaanza. Ilidumu kwa saa 6 mpaka tulipofika mjini. Ulikuwa ni usiku mzito, lakini Hashimu hakujali hilo. Tukafunga safari nyingine mpaka Chanika. Kutoka kwake maeneo ya Tegeta ambapo tulimwacha mkewe mpaka Chanika, tukipitia barabara ya Bagamoyo. Huko Chanika kulikuwa kuna nyumba ambayo haina mkazi, japo vyombo vichache muhimu vilikuwepo. Ilikuwa ni nyumba kubwa zaidi kwa maelezo ya Hashimu. Aliniambia kuwa wanaitumia kipindi cha likizo watoto wanaporudi mashuleni. Wakiwa likizo huwachanganya na watoto wa ndugu wengine, wakajumuika na kuishi hapo. Hivyo mambo yote muhimu yalikuwa yakipatikana ndani ya hiyo nyumba, ikiwemo runinga yenye idhaa zote za kitaifa na za kimataifa. Kisha mwishoni akanisisitiza jambo ambalo bila shaka ndilo lilikuwa la muhimu zaidi kwa namna alivyolipa uzito. Aliniambia nisitoke nje kwa sababu yoyote ile, huku akiniacha na ahadi kuwa kesho yake angeniletea msaidizi wa kazi ambaye ningekuwa naye mahala hapo kwa siku kadhaa. Sikuwa na chaguo lolote lingine zaidi ya kukubali. Tukaagana. Siku iliyoanzia hospitalini Morogoro ikaishia nikiwa Dar es Salaam kwa mara nyingine, na si Mbeya kama nilivyokuwa nimedhamiria iwe. Hakika alipangalo Mola hayupo wa kulipangua. Kesho yake nikaongezewa mtu ndani humo, msichana. Hashimu alimleta akiniambia huyo ni mtoto wa ndugu yake aliyekuwa yupo kwenye mafunzo ya ufundi wa cherehani. Amemchukua mara moja kuja kunisaidia, hivyo nimuone kama mdogo wangu na nijisikie huru kumtuma chochote. Akanieleza kuwa ikiwa ningekuwa na shida basi nimueleze binti huyo, kisha yeye ndio angempigia simu kumwarifu. Hapo nikapokea msisitizo mwingine, nisije nikathubutu mimi kuongea na simu. Nikaridhia pia. Sikuwa na namna mbele ya hisani kubwa niliyokuwa nikitendewa. Hashimu akaondoka. Kitu kikubwa ambacho nilijifunza kwenye nyakati hizo ni kwamba siku zote majaribu ya Mungu huja na pande mbili, za mwenye kukuangamiza na mwenye kutaka kukusaidia. Uvumilivu na subra ndivyo hutukutanisha na huu upande mwema. Tunapokata tamaa mapema, tunajikuta hatukutani nao na kuhisi muumbaji wetu hayupo pamoja nasi, jambo lisilo la kweli. Nilikuwa nikipokea msaada kutoka kwa watu ambao sikuwategemea kabisa. Zilikatika wiki kama mbili hivi, tukiwa wawili tu ndani ya ile nyumba. Binti alikuwa ni mzuri, na nisiseme uongo, tamaa za kimwili nilikuwa nazo, lakini sikuthubutu hata kumtazama kwa muda mrefu, kwani tamaa za aina hiyo hiyo ndizo zilizokuwa zimenifikisha katika utumwa wa kila kitu. Ulikuwa ni mchana uliotulia kwa kelele ndogo ndogo za ndege. Tayari tulishakula chakula. Nikawa nimeketi katika runinga nikitazama filamu. Ghafla geti la ile nyumba liligongwa. Kama ulivyokuwa utaratibu, nilikimbia haraka sana ndani, nikimshtua yule binti akafungue. Ilinilazimu kufanya hilo kwa sababu kwenye nyumba hiyo nilikuwa nikiishi kwa namna ya maficho. Binti akatoka akafungua geti. Kule ndani nilikuwa nachungulia kwa dirishani. Baada ya kuona ni gari la Hashimu ndilo ambalo lilikuwa likiingia, nikashusha pumzi zangu kwa nguvu na kurudi tena sebuleni bila ya wasiwasi wowote. La kushangaza, hakuwa Hashimu ambaye aliingia baada ya mlango kufunguliwa. Alikuwa ni Joyce ambaye uso wake ulijaa tabasamu. Nilifurahi baada ya kumuona. Nikasimama juu na kumpa mkono. Akaweka ishara ya kuhitaji nimkumbatie. Nami bila ajizi nilifanya hivyo. Nikamhitaji aketi kama vile mimi ndio mwenye nyumba. Kisha akamuomba yule binti atuache wawili pale sebuleni ili tuzungumze. Mimi niliamini yangekuwa ni mazungumzo kuihusu kesi iliyokuwa ikitutazama, na ndio habari ambayo alianza kuiongelea. Ila Zilivyo katika dakika chache, akadai pale sebuleni tulipokuwa tumeketi hakuwa huru kufunguka, hivyo tuingie ndani zaidi. Nikakubali. Tukaongozana mpaka kwenye chumba nilichokuwa nikijipumzisha. Niliamini kuna jambo zito alihitaji kunieleza. Nilijawa na shauku juu ya hilo. Kufika baada tu ya kuufunga mlango wa chumba hicho, Joyce alinibadilikia kama usiku unavyoingia kuufuta mchana. Alinisukuma na kunitupa kitandani nikiwa si mwelewa lolote, akinieleza mwenye kuhitaji kushiriki tendo nami, tendo la kizinifu. Nilipohitajika kumsihi kuwa yeye ni mke wa mtu, huku nikimsisitiza Hashimu ni rafiki yangu sana, aliniamuru ninyamaze, akishindilia kuwa ikiwa ningekataa basi angekwenda kufanya hila na msaada wote niliokuwa nikipatiwa ungefutwa. Alinikumbusha kuwa yeye ndiye chanzo cha msaada huo. Nilikuwa nikipewa suluba kupitia matatizo yangu. Nilipojitahidi kujitegua, tayari Joyce alishafanikiwa kupunguza idadi ya kutosha ya nguo katika mwili wake. Jasho lilinitiririka nikiwa sielewi la kufanya. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa kwenye kasi kubwa sana ambayo nakosa kipimo sahihi cha kuyaeleza. Shetani alikuwa kwenye kona akinizomea na kunicheka. Upande wa dhambi ulikuwa mzito zaidi, mzani ukaelemea. Nilishindwa kujizuia, nikala tunda la mti usionihusu. Hafidhi, umenisaidia sana, asante, Joyce aliongea akiwa kajilaza chali kitandani. Mwili wake uko ndani ya mashuka. Sikujua kwa nini alisema hivyo na wala sikuhitaji kumuuliza. Mimi kwa wakati huo nilikuwa nimejiinamia pembezoni mwa kitanda, nimeshika kichwa changu nikitafakari namna wanaume wangu ulivyokuwa ukikomaa kuniletea mnyororo mkubwa wa makosa ndani ya muda mfupi. Naomba Hashimu asijue. Kwa mara ya kwanza nikajaribu kuongea huku nikiweka ombi kwa Joyce. Sikutaka jambo lile lifike kwa mumewe, kwa kuwa mtu huyo ndiye msaada pekee niliokuwa nikiusubiri mpaka muda huo. Joyce akaniitikia kuwa ameelewa na kuniahidi mambo yote yangekuwa yameishia ndani ya zile kuta nne tu. Niseme tu hili halikuwa kweli, na ilivyoanza wala hakuna kati yetu ambaye alifahamu kuwa mambo hayapo sawa, kwani simu ya Joyce iliita. Kwa namna alivyokuwa akiongea, haikutilika shaka kwangu kuwa mzungumzaji simuni ni swaiba yake wa ndoa, Hashimu. Maelezo ya Joyce yalijaa uongo kwa kudai yupo kwa rafiki yake. Kisha punde kidogo wakaanza kubishana kitu. Hayakuwa mabishano makubwa, lakini yalikuwa ni mazungumzo ambayo yalijaa utofauti baina ya pande mbili. Sikuweza kuyasikia ya Hashimu, ila ya Joyce niliyasikia. Nilianza kuhisi tumbo likinikoroga. Sikuweza kuvumilia. Niliinuka kutoka pale kitandani na kwenda msalani. Kurudi, Joyce hakuwa tena kitandani. Baada ya kumtafuta, nikamkuta sebuleni akiwa na yule msichana. Kuna vitu alikuwa akimuuliza. Ilionyesha binti huyo aliongea na Hashimu, na pengine ndiye aliyemueleza kuwa mkeo yupo mahala hapo. Joyce alikuwa akiyasikiliza maelezo kutoka kwa binti huyo, kisha akamruhusu akaendelea na kazi zake. Usijali, Joyce akaniambia mimi wakati alipokuwa akiniaga kuwa anaondoka. Labda aliuhisi wasiwasi katika macho yangu. Usijali, nimemwambia nimekuja kukusalimia na kukueleza mengi kuhusu mkeo. So, akija kukuuliza chochote tutamjibu hivyo. Joyce alinihakikishia pia napata jibu sahihi kwa mumewe ikiwa angekuja kuniuliza sababu ya yeye kufika eneo hilo mchana wa siku hiyo. Tuliachana. Zilikatika siku tatu, nikapokea ugeni mwingine. Gari lile lile, lakini mtu tofauti. Huyu alikuwa ni Hashimu. Kigiza kilikuwa kimeshaanza kuingia, kigiza kile cha magharibi. Moja kwa moja niliandamana naye mpaka katika kile chumba ambacho alinikabidhi, chumba nilichofanyia uovu na mkewe. Keti tuongee, Hashimu alizungumza huku akiwa amekaa kitandani. Nikatii alichonieleza huku nikimpa umakini. Lile swala nimelifuatilia, alianza. Lipi? Nikajikuta na dakia kwa wasiwasi. Swala lako kuhusu kesi inayokukabili. Ah, ndio naenda gerezani kama ulivyosema, si ndio? Nilihoji.
Akacheka kidogo na kutazama chini kabla ya kunijibu. Alinishangaza. Hapana Hafidhi, kwa sasa tutafanya umepotea, huku mimi nikisimama kama mwanasheria wako wa utetezi wa kujitolea. Na vipi kuhusu kutoroka kwangu jela? Uliniambia kuwa ni kesi nyingine hiyo. Ndiyo, ni kesi nyingine, lakini sio kubwa. Sio kubwa sana kama ya mauaji inayokukabili. Ila kuna jambo. Hashimu aliongea, kisha akaweka kituo. Jambo gani? Niliuliza kwa shauku. Kesi haiwezi kuendeshwa mahakamani bila ya mtuhumiwa. Inabidi mtuhumiwa awe ndani. Hashimu alifafanua. Sasa si ndio maana mimi natakiwa nirudi ndani? Hapana. Tunaweza kupata mtuhumiwa mwingine ambaye alikuwepo eneo la tukio ambapo uhalifu ulipofanyika, naye huyo anaweza kutuendeshea kesi. Hashimu alionyesha kujaa uthabiti wa kile alichokuwa akikiongea. Kwa hiyo tupate mtu mwingine alikuwepo siku niliyomkuta mke wangu hayupo na mlinzi kauawa. Hashimu akatikisa kichwa kuitikia. Nikakaa kimya kutafakari kwa sekunde chache. Labda mke wangu ndo alikuwepo, japo sina shaka, sina hakika, ila hakukuwa na mtu mwingine. Nilimjibu huku nikijitahidi kumtafakari huyo mtu mwingine Hashimu aliyekuwa akimhitaji. Huyo huyo ndio anafaa, aliongea huku akinitazama kwa tabasamu. Mke wangu? Niliuliza kwa mshangao. Ndiyo, anapaswa kusimama kwa mbadala wako. Hapana, hapana bro, sio mke wangu, tuchague mwingine. Nilimkatalia. Hashimu akanipa nafasi. Okay, niambie nani mwingine anaweza akafaa? Kila nilipojaribu kutafakari sikupata jawabu. Chaguo lilikuwa moja tu, mke wangu. Lakini nasikia mke wangu yupo na mwanaume mwingine, niliongea kwa unyonge. Ha, na bado unamuita mkeo? Hashimu akanikosoa. Sasa nimwiteje? Hatujaachana. Sijui kama ni kweli anaishi na huyo mwanaume au la. Ina maana hujui? Uliambiwa? Ndio. Na nani? Na yule msichana rafiki yake anaitwa Salma. Oh, tunaweza kumpata? Hashimu akauliza. Ndiyo, inawezekana. Ila nikakumbuka kuwa wakati nikiwa Morogoro nikampigia Salma, alinieleza kuwa amechumbiwa na hataki tena nimtafute, kwani mawasiliano na mimi yalimsababishia usumbufu wa polisi. Ila alisema nisimtafute. Ah, una namba yake? Hashimu aliuliza. Ndiyo, ninayo, nilimjibu. Nipe, aliniomba, akitoa simu yake katika mfuko. Ya nini? Alisema nisimtafute, nilisisitiza. Ndiyo, humtafuti wewe, nampigia mimi mwenyewe. Hashimu aliongea huku tayari akiwa ameweka simu eneo la kuandika namba na kunikabidhi. Unataka kumweleza nini? Niliuliza nikiwa sielewi kabisa dhamira yake. Nataka nijue alipo mkeo, ili yeye ndiye anaonekana mtu atakayeweza kutusaidia kwenye hili. Hashimu alikuwa akinivuruga. Kutusaidia vipi? Hajui lolote. Nilimzuia. Wewe nipe namba ya yule rafiki yake, mengine yote yatajulikana. Nikakubali na kuiandika. Ilikuwa ni namba ambayo niliitumia sana kipindi cha matatizo yangu. Pengine ndicho kilichosababisha mpaka nikaihifadhi vizuri kichwani. Jioni hiyo ikaisha, huku Hashimu akiondoka na kutubakiza wawili mule ndani. Nusu saa tu kwisha, ukaja ugeni mwingine, ugeni niliokuwa siutamani hata kidogo. Alinijia Joyce. Alikuja kwa usafiri wa kukodi ambao ulimwacha pale. Nilishtuka. Awali nilihisi labda alifika pale na mumewe, lakini kufika kwake na kupitiliza moja kwa moja chumbani kwangu baada ya kusalimiana kukanifanya nimtilie mashaka. Nilikuwa nimeketi sebuleni. Sikumfuata huku alikokuwa ameelekea. Nilijituliza, na hii ndio ikawa bahati yangu. Kwa hesabu chache tu ya dakika, hodi getini ikabishwa tena. Kwa honi alikuwa ni mumewe na Joyce, Hashimu. Yule msichana ndiye alikwenda kumfungulia.
Ni hapo ndipo nilipozishukuru zile hisia zangu kwa kunieleza kuwa wawili hao wamekuja pamoja. Hafidhi, naomba njoo, kuna sehemu tunakwenda. Hashimu akuingia ndani. Alisimama dirishani na kuniita. Nilipigwa na bumbuazi fupi kabla ya kuinuka na kutoka nje. Uko peke yako? Ilibidi nimuulize jamaa. Akacheka. Hafidhi bwana, si nimetoka hapa muda si sana mwenyewe. Niwe na nani sasa? Nikasalia kimya kama asiyeelewa lolote. Rasmi nilijawa hakika kabisa kuwa Joyce mule ndani alinifuata mimi na mumewe hakuwa na taarifa. Tunaenda wapi? Baada ya kufika kwenye gari na kuketi kwenye siti ya nyuma, nilihoji. Tunaenda kwa mkeo Hafidhi, Hashimu alijibu. Husna? Nilishtuka kwa kulitamka jina la mwanamke aliyenitajia. Mzimu wa usaliti uliokuwa ukiniandama ulinifanya nijione mkosefu wa jumla mbele ya mwanamke huyo. Pamoja na habari zote nilizokuwa nimezisikia kumhusu, bado nilijiona mimi ndiye mwenye hatia zaidi. Utapajuaje? Nilimuuliza. Nitapajuaje wapi? Naye akaniuliza tena. Husna anapoishi, yani anapoishi Husna huyo. Ah, nimempigia Salma kanielekeza, Hashimu alijibu huku akiendelea kuuzungusha usukani wa gari. Baada ya misukosuko mingi katikati, sasa macho yangu yalikuwa yakienda kumuona mama Alfani wangu kwa mara nyingine. Moyo wangu ulikuwa ukilipuka kwa furaha na hofu, huku wasiwasi ukiwa ndio mtawala mkuu wa vyote hivyo. Kutokea Chanika ilipo nyumba ambayo nilipewa hifadhi mpaka huko tulikokuwa tukielekea ulikuwa ni mwendo wa saa 1 na dakika kadhaa. Tulichukua muda mwingi kiasi hicho kutokana na uwepo wa foleni fupi fupi zilizokuwa zikitulazimu tunyate. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu Sura ya Baba. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.